Yuboxtv.
Polisi jijini Mwanza wamethibitisha kwamba mwili wa mfanyabiashara Said Oswayo Mganga mwenye umri wa miaka 37 anayedaiwa kumuua kwa kumpiga risasi mke wake Swalha Salum mwenye umri wa miaka 28 usiku wa kuamkia Mei 29 siku ya Jumapili umekutwa ufukweni mwa Ziwa Victoria akiwa na jeraha la risasi kidevuni ikiaminika kwamba alijipiga. Akiongea na waandishi wa habari, Kaimu Kamanda wa Polisi jijini Mwanza, Mairi Makori, amethibitisha kujiua kwa mtuhumiwa huyo ambaye mwili wake umekutwa ndani ya maji ya Ziwa Victoria kwenye ufukwe wa Rock Beach jijini Mwanza. Namnukuu, majira kama ya saa 9 mchana tulipokea taarifa kuwa kuna mwili unaonekana maeneo ya pembeni mwa Ziwa Victoria. Baada ya kuchukua mwili na kuupeleka Bugando, ndugu zake walikuja na kuthibitisha kuwa mwili huo ni wa kwake. Aidha, kamanda ameongeza kuwa mwili huo umekutwa na majeraha ya risasi ikionyesha kuwa mtuhumiwa huyo alijipiga risasi maeneo ya kidevuni.
Majira kama saa 9 hivi tulipokea taarifa kwamba kuna mwili unaonekana maeneo ya ziwani, ukiwa pembeni ya ziwani. Basi tukaenda pale, baada ya kukagua ule mwili ikaonekana ni kama yeye, na tumeona amejipiga risasi kwa kidevuni hapa. Baada hapo tukauchukua ule mwili tukaupeleka hapo Bugando, ndugu amekuja kuthibitisha kwamba ni yeye. Anaitwa Saidi Mganga, miaka 37, Mkuria, mfanyabiashara. Silaha alikuwa anamiliki kihalali.
Kwa upande mwingine, taarifa kutoka kwa wanafamilia zinasema kuwa mwili wa Swalha, mwanamke aliyeuawa kwa kupigwa risasi 7 na mumewe, unatarajiwa kuzikwa kesho maeneo ya Kirumba. Endelea kukaa na Yuboxtv kwa habari na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata matukio na habari zote.
Yuboxtv.